God's deposit in us. God's deposit. Let me share something little on the deposit of God, ama hazina ya Mungu iliyoko ndani yetu. The book of John, I will be in Judges 11. I will read John later. Judges 11 verse 1 to 10. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 na mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 10. The story of Jephthah the Gileadite. Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, but he was the son of a harlot. And Gilead begat Jephthah. Gilead's wife bore sons, and when his wife's son grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall have no inheritance in our father's house, for you are the son of another woman." Then Jephthah fled from his brothers and dwelt in the land of Tob. And the worthless men banded together with Jephthah, and they went out leading with him. I keep moving. It came to pass after a time that the people of Ammon made war against Israel. And so it was when the people of Ammon made war against Israel that the elders of Gilead went to Jephthah to get Jephthah from the land of Tob. Keep moving. Then they sent to Jephthah, "Come and be our commander, that we may fight against the people of Ammon." So Jephthah sent to the elders of Gilead, "Did you not eat me and expel me from my father's house? Why have you come to me now when you are in distress?" And the elders of Gilead said to Jephthah, "That is why we have turned again to you now, that you may go with us and fight against the people of Ammon, and be our end over all the inhabitants of Gilead." So Jephthah said to the elders of Gilead, "If you take me back home to fight against the people of Ammon, and the Lord delivers them to me, shall I be your end?" And they answered, and the elders of Gilead said to Jephthah, "The Lord will be witness between us if we do not do according to your words." Hiyo ni kusema walimfanya awe mkubwa wao baada ya hile ama baada ya hizo vita. Very quickly, I want to say a few things that the Lord has put in my heart concerning this. Kitu cha kwanza, number one, you came on earth carrying something and you must offload before you leave the earth. You came from God. You came to the earth carrying. Ulileta mzigo, ulikuja ukitoka mbinguni, ulikuja na mzigo fulani wa Mungu, na ni lazima utue ule mzigo kabla siku zako hazijaisha. So there is a burden. There is something that you came loaded with. You did not come empty. They say that every baby is born folding their hands. That means they come here carrying something, and because they come here carrying something, they must release it before they leave this world. Na ninataka kusema hiyo watu wa Mungu, kwa sababu hapa ndipo kazi ipo. This is where we were supposed to labor. This is where we were supposed to work. This is where we were supposed to serve. This is where we were supposed to do all the working. Otherwise, you don't go to bedroom to work. You go to the bedroom to sleep. And in heaven, we shall go to rest. We shall not go to work there. Hapa ndipo kazi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambieni amen ya kutosha. So kitabu cha John, John chapter 9 and verse 4 to 6, Yesu akasema ya kwamba I must work. Saa hii ndiyo kazi, ndiyo wakati wangu wa kufanya kazi.
Alikuwa karibu kuponya mtu ambaye, mnakumbuka jamaa ambaye alipakwa matope, and the people asked Jesus, nani alifanya dhambi, ni huyu ama ni wazazi wake, ili aweze kuzaliwa akiwa kipofu? And Jesus, this is the way Jesus answered. John 9 verse 4 to 6. I must work the works of him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work. As long as I am in the world, I am the light of the world. Anajaribu kusema, I am only doing what I am supposed to do because this is the time that I have. So by hearing this man, or by speaking about the kingdom of God, this is what I should be doing. I am working before it is night. Because there comes a night when nobody can work. Itakuja usiku wakati hakuna mtu atafanya kazi. Kwa hivyo wakati huu nina nafasi ya kuwa active na kufanya kazi. And this is the opportunity that I have. This is Jesus speaking. Let me say this. There is always the opportunity to work, to labor in the Lord. And this is our time. As long as we are breathing, this is God's chance for us to make a difference in our generation. This is the opportunity we have to touch lives. This is the opportunity we have to love, to associate with each other, to be friends with other people, to support what we must support, to enjoy what we must enjoy. This is the time. Bwana Yesu asifiwe sana. So, I want to say this. Learn to be the best in everything you do, because this is the time. This is the time. Learn to be the best in anything and everything that you do. Colossians chapter 3 verse 23 to 24. And whatsoever you do, do it heartily as unto the Lord. And whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to man. Na chochote kile utafanya, uifanye kwa moyo wote kama kwamba unamfanyia Mungu. 24, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. Kwa sababu ni yeye ambaye unayemtumikia. So this is talking about dedication. It is talking about full effort. It is talking about passion. It's talking about excellence to every task that you do. It's talking about the commitment that is supposed to be seen from you. Whether you are doing a small thing or a big thing, you must act as unto the Lord. What does it mean to be like unto the Lord? It is supposed to be like worship to the Lord. Praise the name of the Lord. Anasema, wakati unapata kitu ya kufanya, ifanye kwa moyo wote. Ifanye ukimaanisha. Ikiwa ni siku zako za kuwa mtoto wa mtu, ukuwe mtoto kamili ambaye anapendeza. Ikiwa ni siku zako za kufanya biashara, ufanye biashara kwa moyo wote. Work from the heart. Is it time to serve God? Serve wholeheartedly. For this is the opportunity. Jesus said, for this is the day and the night will come when no man shall work. So this is the opportunity we have. Love wholeheartedly. Fellowship with others wholeheartedly. Wacha kutupimia. Wacha kupima ushirika. Shiriki vizuri. Ushirika ni hapa unaweza kufanya. Wacha niwasomee reading nyingine kabla sijasonga. Ecclesiastes chapter 9 verse 11.
Say chapter verse 11, chapter 10, chapter 9 verse 11. Chapter 9 verse 10, sorry. Verse 10. Whatever your hand finds to do, do it with your might, for there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. Give us in NIV. Give us in NIV. Whatever your hand finds to do, do it with all your might. For in the grave where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom. Bwana asifiwe sana. Unabakisha kuwa mama ndio ukakue mama wapi? Unabakisha kuwa baba ndio uende ukakue baba wa nani na wapi? Unabakisha uzuri wa moyo ndio uende ukawe mzuri wapi? Kwa kaburi? Kwani utakuwa mzuri kwa mchwa? And whatsoever you find to do, let there be excellence in your hands and what you do. This is the opportunity you have. Hey, hallelujah. If it's time to love, love. If it's time to love, please love committedly. Let there be commitment in what you do. Let there be seriousness in what you do. Where are you going to take the remaining seriousness if you're not serious now? If you don't live seriously, unapeleka hiyo seriousness ingine wapi? They always tell us and remind us in groups and WhatsApp and everywhere that this is the only opportunity we have to live, and we are not rehearsing, we are doing what? Living. We are living. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukipatana na nafasi ya kuhudumia mtu fulani, muhudumie kama kwamba unahudumia Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo nafasi ulio nayo ya kuhudumia huyo jamaa. Ukipata nafasi ya kuwa mama, wacha watoto wako wajue wako na mama. Be a full mother, not half a mother. Be a full father, not half. Be complete. Mostly, we are serving God half. There is nothing you do with commitment. There is nothing you do with your heart. And that's why huwezi ukapata matunda kwa kitu yoyote ambayo unafanya bila moyo wako hapo. So, this is the opportunity you have. Be the best. Nakumbuka mtumishi anaitwa Mordekai. When it was time for Mordecai to be at the gate, that the gate and a person. When it was time for him to be a watchman of the king at the gate, the gate and a watchman. Sometimes we are in possessions, but there is emptiness in those possessions. Listen, I have ever said this, let me say it again because it's coming to me. If your absence is not felt, then your presence meant nothing. You didn't occupy that seat. When it's your time to be at the gate, please let the gate have a person. Yes. Isikuwe ya kwamba uko kwa gate lakini wakora wanapita na wewe ndiye watchman. Na wacha niwaambie. I was teaching students down here last weekend on destinies. Na ninawaambia hivi, destinies begin in the evening. There is no destiny that begins in the morning. Every destiny begins when it is dark night. Nothing is working. Things seem like if they are not, there is no progress. That is how destinies begin. You're not the first. That's how destinies begin. Destinies begin when there is mambo ni kama haiendi. That's how destinies begin. Destinies begin at the gate. God keeps you at the gate.
And you must occupy from the gate. Before he promotes you, you must have been faithful at the gate. And this is the chance you have. Oh, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Semeni hallelujah. You see this morning, you can only, if you want to be a good church, please, please say a good amen. This is the only opportunity you have to be in the KCF on a Sunday like this one and this day. Hii siku haitawahi kuwa tena, ni leo na ni leo. Unajizuia ndio upeleke wapi? Usipo encourage huyu mhubiri, uta encourage nani tena? This is the chance that we have. They say this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the hour that I have. And this is the opportunity that I have to serve God. Let me serve him. This is my chance. If I have a chance, if I were a teacher and I have an opportunity to say good morning, students or pupils or whatever, that is the chance I have. Na wacha niambie Mungu ya kwamba, Mungu, nataka kufanya mabadiliko. Nataka niguse maisha ya mtu kwa sababu niko na opportunity ya kufanya hivyo. Hallelujah. If you have a chance to sell and buy, please do it like unto the Lord, for that is the chance that you have. Hallelujah. Ikiwa ni wakati wa kusherehekea harusi, sherekea, wacha kukaa na kiro ingine. Umbera winde mugithi. Tukumia Mwathani ni untu bwana bara bachindite. Sasa ukikaa hapo, hai, hai, wewe una nini? Shinda yako inakuanga wapi? Wewe mwenyewe haujisherekei na hausherekei wengine. Unakuanga na pepo ya wapi? Tukisema turuke, hauruki. Unakuanga umemeza nani? Tumutoe leo. Bwana asifiwe sana. Umira uringe mpere abangi bakuringa na wine rira abangi bakuina. That's the opportunity you have. I am saying be a good person. Be a good man. Be a good husband. Be a good wife. You have a chance. At least you have a chance to be one. Be the best in that office. Occupy until there is no need to have another. Occupy. In fact, Jesus said before he left here, occupy. And still I say the same words. Occupy. Occupy. Isikuwe tuko na Brian hapa lakini ni kama hatuna. Wacha tukue na yeye maana ako. Hey, hallelujah. Usiwe member wa church lakini ni kama hauko, na kuamurisha kwa jina la Yesu uwepo. Uwepo wako usikike. Nguvu yako isikike. Umaarufu wako tuuone. Hiyo karabu wetu kuwa aritienda mantu amaingi gwimithaira mono ki indi anti chuma iria mono. Mbendo karande ambu. Eute kwa humble. It's not humbleness. You think if you don't testify you are humble? You know, you are not humble. You are foolish. It's not humbleness. It is not humbleness. You are missing out on opportunities that God is giving you. Let those who call you their daughter have a daughter. Let them feel that gap is filled because you are their son, because you are their daughter. Sasa niseme maneno mengine mawili matatu. Number two, we just doing number one. Number two, we're looking at the story of Jephthah here, and I want to give you this. Number two, when God puts something in you, it's unique and it's only going to be in you alone.
Anyone who needs it must come to you alone to find it. Watumishi wa Mungu, Jeftha, story inasema alikuwa mtoto wa kahaba, lakini akakuja kwa baba. Baba akawa ako na mke mwingine, akazaa vijana wengine. Na wale vijana walipokomaa wakamfukuza, wakasema huyu si wetu. Wakasema hata ukikaa hapa wacha tukwambie nani, hauna urithi hapa. Hainuliwe Mungu wa miungu. Kwa maana kuna kitu alikuwa ameweka ndani ya Jeftha. Na unisikilize kwa sababu unastahili utoke hapa siku ya leo ukiwa na nguvu na afya. Kwa sababu you are unique by yourself. Do you know we are 7 billion on earth? Or even more than 7 billion, I don't know. But at least I have a clue that we are about 7 billion on earth today. But there are no fingerprints that looks the same. Fingerprints zako ni zako. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu. And I want to tell you, our God is a creator. He is not a duplicator. He does not duplicate. He creates new things all the time. And that uniqueness then on your fingers, it means kile Mungu ameweka ndani yako hakuna mtu mwingine ako nacho. Ayayayaya. Hakuna mtu duniani ako na kile ambacho Mungu amekupatia. What God has deposited in you is unique, it is special. And let me tell you, whoever wants and needs it must look for you, because it is not anywhere else. Hey, you cannot find it anywhere else on earth. If you need what I carry, you must look for me. Hata kama nilizaliwa na kahaba, hata kama unipendi sura, kile unahitaji, ikiwa ni mimi nimebeba, itabidi unyenyekee ndio ukujie upate. Isn't God wonderful? Isn't God gracious? I prophesy over your life. What is in you cannot be found anywhere else. And anybody who needs it must look for you. May the Lord be glorified. We are unique. We are special. We are blessed. Hallelujah. Na ndio maana ilibidi wakati wazee vita, wakati wa vita ulifika, ndio wakati walikumbuka kuna mtu ambaye ako na deposit ambayo itaweza kutusaidia wakati kama huu na majira kama haya. Wakati walikuwa wakilima hawakukumbuka Jeftha. Wakati walikuwa wakifuga hawakukumbuka Jeftha. Lakini wakati vita ilikaribia, Waamoni wanataka kuwapiga, ndipo wakakumbuka kuna mtu ambaye ako na deposit. Na ile deposit ni wakati kama huu inahitajika. Na kuombea mtumishi wa Mungu uondoke katika level ya kuwa wanted, ukuje katika level ya kuwa needed, because that is the level where you belong. A level where nobody can ignore you. A place where no one can just look down on you, because now they relate to what you carry, not your face. They relate to what you carry. Number three. Is it number three? The way you look on the outside and what is inside, it has no relationship. Muonekano wako wa nje na kile kilicho ndani, hizo vitu viwili asiambatani, asipelekani. It's special. So, yeah. The way I look from the outside and what God has deposited in me, they do not have any relationship. Ndiyo maana Mungu akaambia Samueli, 1 Samuel chapter 16 verse number 7, but the Lord said unto Samuel, look not at his countenance or on the height of his stature, because I have refused, I have rejected him. The Lord does not look at the things man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord, somebody say, but the Lord looks at the heart. Kuonekana kwako nje haina uhusiano na kile umebeba. Unaweza kuwa mweusi sana, lakini wewe ndiye tu. By the way, hatujui Jephthah alikuwa na size gani, lakini tunajua ya kwamba alikuwa mwana wa kahaba. Lakini kuwa mwana wa kahaba haikumaanisha ya kwamba hajabeba kitu. Bado alibeba kitu. Na wakati siku ilifika, watu hawakutaka kujua ni mwana wa nani, alizaliwa kwa mtaro, where was he conceived? Kile walikuwa wanatazama na kuangalia, it is the deposit that was in the inside of him. Kwa maana Mungu haangalii sura ya nje. Jesse alikuwa na wana wengine, alikuwa na Abinadabu, alikuwa na Shama, alikuwa na huyu mwingine anaitwa nini? Is it Eliab? Actually, ambaye anadescribiwa hapo juu ni Eliab. Eti wakati nabii aliona jinsi mjamaa ame, akayetumo, jinsi yako sawa, sura inapendeza, kila kitu inapendeza, akarija akaji auga bas, here comes the anointed of the Lord. And God rejected him and rebuked the prophet and told the prophet, maybe, let me tell you, they were not rejected because they had no deposit. Walikuwa na deposit lakini haikukuwa ikihitajika hapo. Ilikuwa inahitajika kwingine. Lakini siku hiyo kilichokuwa kikihitajika, it is what David carries. And that is why walifika mahali akawaambia, now, do you have another son? Watoto wako wote wako hapa. Kuna mwingine yako kule anakaanga na kondoo. Akasema hatutaketi, tutamngojea. Kwa sababu katika hii nafasi kile ambacho kinahitajika ni kile huyo amebeba, sio kile Shama amebeba, na sio kile Eliabu amebeba, na sio kile Abinadabu amebeba. Kile kinahitajika katika lango hili ni kile Daudi amebeba. May the Lord bring you there. Mahali ambapo kile unahitaji, kile kinahitajika ni kile umebeba. Praise the Lord. We praise the Lord. Number 4. Your deposit is related to your blessing. Your deposit is related to your blessing. Kuna uhusiano mkubwa kati ya kile umebeba na baraka yako. Niseme hivi pia, vita vikali katika maisha inakuwa mahali pa kupambanua na kuelewa wewe ni nani. Sababu ukiweza kujua wewe ni nani, baraka yako is connected. Listen carefully. When God put deposit in you, alimaanisha ya kwamba upate maisha kutoka kwa hiyo, ule na unywe kutoka kwa hiyo, ikubebe, utajirike, uwe na amani, upate baraka katika maisha through that deposit. Your blessing is connected to who you are. I'll say it again. Your blessing is connected there to who you are. The deposit of God in you.
5. It is your work to discover God's deposit in you. It's your business, it's your work to discover what the Lord put in you. Unaweza kuwa umepewa, lakini iwe ya kwamba haujui. Na kama haujui, hauwezi ukatumia kitu ambacho haujui. Number 6, I'm about to finish. You have been given power to start and the power to finish. Umepewa nguvu ya kwanza na umepewa nguvu ya kumalizia. So God provides enough grace, enough strength to begin and also to finish. I announce in the name of Jesus, none of us is breaking on the way. We are beginning and finishing strong in Jesus' mighty name. Kama vile neno linasema ya kwamba ambapo tukipanda tutakuweko kuvuna, na tukijenga tutakuwepo kuingia ndani. Eti hatutajenga na mwingine aingie ndani, eti hatutapanda na mwingine avune. Hapana. We have the strength to start and we will have the strength also to finish, because the author and the finisher of the great work in us is God himself. And the church say amen. Which number are we? You have two names. Umebeba majina mawili. Kuna ile tunaita the earthly name, Mwendwa, Mukami, Kinoti, Kirote, hiyo majina. And you have an eternal identity. You have an heavenly identity. You have an heavenly name, which actually is God's deposit on the inside of you. Ndio maana tuko na Sarai na tuko na Sara. Ndio maana tuko na Abram na tuko na Abraham. Abram ndiye amebeba Abraham. Ndani ya Saulo tuko na Paulo. Lakini ameanza akiwa Saul, lakini Paulo ako ndani. Paulo ndiye atatuandikia epistles nyingi, barua nyingi. Paulo ndiye ataandikia makanisa kadhaa barua. Ndiye atatuhubiria Injili. Ndiye ataandika Romans. Ndiye ataandika First and Second Corinthians. Ndiye ataandikia Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili. Ndiye ataandikia Timothy. Ndiye atahubiri Injili akiwa prison, anaitwa Paul. So there is your earthly identity. Listen to me as I finish. There is what you are known here on earth, but there is what you carry on the inside. Hallelujah. And that is what the most important thing. Na tunaona ya kwamba Abraham walikuwa wameitwa pamoja na Sara mke wake ili wawe wazazi wa mataifa. Walikaa sana bila mtoto, lakini baraka ile haingeenda kwa mwingine. It is theirs. They can only be that. It was them that can become, that can occupy that place and nobody else. Nasema hivi, watumishi wa Mungu, kuna jina lazima utambulike kwalo kabla ya hii maisha haijaisha. Hautamalizia tu ukiwa mama fulani, hautamalizia tu ukiwa baba fulani. You are more than that. You are more than that. There is more in you than just being a woman, than just being a man. Basi niseme hivi nikimaliza, wewe una mwili na una roho, na ni lazima utunze mtu wa ndani na umtunze mtu wa mwili, mtu huyu Wa udongo, kwa sababu yule wa ndani anakaa ndani ya huyu wa mwili. So usipotunza huyu, huyu atangonjeka, na akingonjeka akufe, yule mwingine ataondoka, na kwa hivyo makusudi ya Mungu bado hayatatimia. Just care for yourself, my sister. Just, it doesn't take too much. Just care for this one. Because if you don't take care of this one, the spirit one will not have a place to live. It is important for you to eat well. It is important to you to check your health properly. Why? The spirit man lives in this body. If you don't have this body, then the spirit one has no place to live. Yule wa roho anahitaji mwili huu ili kutimiza makusudi ya Mungu. In the same way, you must care for the spirit man. Give him the right diet that he needs. Give him the food, the spiritual food. Work hand on that person. Protect you. That's why the Bible says, protect your heart. Protect him or her. Keep him safe. Keep him encouraged, upheld. Fight to keep him, because he is the breath of God in you. He is God's image in you. Hebu tufunge macho yetu mbele za Bwana. I want us to make a prayer. Just say with me, say, Lord, I surrender to you. I came loaded and I must offload before I go. Teach me how to process who I am and to bring out the true image of me in the name of Jesus. Cause me to pay the price that is needed for me to be the one I was meant to be in the name of Jesus. Grace me in this life that I will relate and I will come forth and manifest on the face of the earth like you desired. Just make that prayer. Just make that prayer. Just make that prayer. Lord, we surrender. Lord, have your way. Ira kapaseketa riga na mazakataya. Shena masokotarike baburia nama. Jesus, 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 Jesus. Kile nimepewa nitabariki mataifa. Nitakitumia. The tools at my disposal, I will use them. I will be revealed. I will come forth strongly. I will release the potential that I carry. I will release the grace that I carry. I will release the wisdom that I carry. Oh Lord, teach me, teach me to occupy. Teach me to take my praise. Teach me, teach me, teach me. Teach me, teach me, teach me, Lord, teach me. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Rakana masakata raganda masikitiribushada. Rikana mazeketirekende shandariaba. Rina masatayande boshia. Rina makazatana makuzata. Rigande masikataya ragama shadaba. Rekande masikataya. Rikariande masikatora riabozia. Have your way, have your way, have your way, have your way. For this is the time that I have, Lord, to serve you, to touch humanity in the name of Jesus. Oh, Raketorina Mazia, that I will not be stopped, that I will not be blocked, and that I will be able to come forth in Jesus' name and occupy my praise and occupy my office. I enter my office by faith in Jesus' name. In the name of the Lord, I must come forth as the man That you wanted to see on earth in the name of Jesus. I must come forth as the woman that you desired to see. I must come forth as the mother, as the father that you desired to have on earth in the name of Jesus. I call on you, I call on you, I call on you. Jesus, I call on you. Ragaramazekete mashadaba. Rina masikata ragandabuzikataya.